Kwa hiyo kafanya ibada miongoni mwa ibada ambazo Allah tabaraka wa taala kaziamrisha, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza vijana, kwa sababu wao wanasema ndio mara nyingi wanakuwa na matamanio zaidi. Ni kama uharibifu wa mabinti au wake za watu, wao katika upande wao labda ndio wanaweza kawa ni kipaumbele, tofauti na mzee. Wazee ni wachache sana. Kuna wengine wazee ambao wajiheshimu wapo, lakini asilimia kubwa vijana ndio katika upande wa matamanio wao wako juu. Lakini kadhalika leo tutaelezea kwa uchache, nasema katika baadhi ya vitu ambavyo vitasababisha ndoa zidumu, ima yule ambaye alioa leo au wale ambao walishawahi kuoa au wanataka kuoa. Wanasema katika ndoa kuna changamoto mbalimbali. Wale ambao walioingia katika ndoa wasizani tu kwamba ni ladha tu muda mwanzo mwisho 100%. Kuna wakati utafurahi, kuna wakati utajiuliza kwa nini niliingia katika ibada hii, na muda mwingine utafurahi kwamba kama vile unaona kama vile umechelewa au ulichelewa kuoa au kuongeza, lakini wakati ongeza ndio jinsi ilivyo, kama wanavyosema ladhatu al-urusi wa mashaqqatuhu dawam, yani ladha ile ya harusi ni siku moja, lakini ile mashaka yake ni ya muda mrefu, maana ni ya kudumu, akiwa na maana kwamba kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vitasababisha kadhalika ndoa zidumu na vile vile zikae muda mrefu, watu wafahamu ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mar'ata khuliqat min dhila'i, innal mar'a khuliqat min dhila'i lan tastaqima laka ala din, lan tastaqima laka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hakika mwanamke ameumbwa kutokamana na ubavu. Kadhalika akasema lan tastaqima laka, hawezi mwanamke vyovyote iwavyo, hawezi akasimama sawa sawa, yani kama vile unavyotaka wewe. Na Ibn Uthaymeen akasema inawezekana mwanamke ukamkuta katika dini yuko vizuri, lakini kapewa mtihani wa maneno, yani katika upande wa kuropoka yeye hapo wewe fai, katika upande huo amefeli. Na vile vile Ibn Uthaymeen akasema katika hadithi hii vile vile anasema innaka idha hawalta an tastaqima, asema ikiwa hakika wewe ukijaribu ile labda unataka mwanamke asimame sawa sawa ala ma turid, vile ambavyo unavyotaka, yani kwenye dini awe sawa, labda kwenye upande fulani awe sawa, wanasema jambo hilo utapelekea kufanya, utapelekea kumwacha, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu. Kadhalika vile vile anasema katika hadithi hii vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba innal mar'a khuliqat min dhila'i lan tastaqima la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, Ibn Uthaymeen akasema katika hadithi hii kuna tawjihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ata tawjihu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila muasharati al-insan. Anasema katika hadithi hii kuna maelezo ya tawjihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekeza watu kwamba waishi wanaume na wake zao maisha ambayo yaliyokuwa ni mazuri. Wa annahu kadhalika akasema wa annahu yanbaghi an ya'khudha minhum al-afwa, kadhalika vile vile inatakikana kwa yule mwanamke awe achukue sehemu ya msamaha. Yaani mwanamke usipochukua sehemu ya msamaha, hiyo ndoa jioni haifiki. Utaoa leo, kesho utafanya utaacha. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vitasababisha kadhalika ndoa hizi zidumu, mtu atazame katika upande huo wa asabr, mtu awe na subira. Kadhalika vile vile aangalie katika upande wa kuwasamehe wanawake. Lakini ukitaka kila upande yeye anyoke, hilo jambo fanye haliwezekani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fastausu bin nisai khaira, wausieni wanawake mambo ya khairi, fa innal mar'ata khuliqat min dhilal fa in dhahabta tuqimaha kasartaha. Asema labda utaenda labda unaenda ili uweke sawa kwamba mimi mwanamke hapana nitamfanya nitamnyosha, lazima atakaa katika nani. Anasema huyo utasababisha fanye utamvunja. Wa kasruha talaq, wasema na kumvunja kwake ni kumwacha, hakuna kingine. Labda utamvunja sitra, kumvunja kwa mwanamke ni nini? Utamwacha. Sasa Sijui katika dunia gani ambayo labda utampata mwanamke ambaye aliyesimama sawa sawa. Au wasema kadhalika vile vile unaweza ukajitazama wewe mwenyewe. Hamna mtu ambaye aliyekamilika. Kuna watu wengine wakiingia nyumbani watemi kama nini, yani anafurahi tu huku akiwa vijiweni, lakini mapungufu yake akiingia nyumbani matatizo. Kwa hiyo mwanamke vile vile kadhalika anaweza akafanya mwanaume wangu tatizo lake ni hili, naye atakusamehe. Kuna wanaume wengine wana huruma kwa mwanamke, kwa watoto kadhalika, mpaka katika upande wa mwanamke ana huruma, lakini kuna upande mwingine mwanaume ana mapungufu. Kwa hiyo kadhalika vile vile mwanamke huyo vile vile inabidi afanye amjue nani? Amjue mume wake. Hilo itasababisha ndoa idumu. Lakini sasa tenzile chinono ataondoka. Sasa unaenda wapi ambako hawana mapungufu? Mwanaume gani ambaye ana mapungufu au mwanamke gani ana mapungufu? Lakini kadhalika wasema katika mambo mengine, wanasema ile mtu akawa na istikama. Istikama inazungumziwa ni ile anasema luzumu taa, ni mtu kulazimiana na kumtii Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fastaqim kama umirta, sema kuwa na istikama kama vile ambavyo ulivyoamrishwa. Watu kama hawana istikama katika jambo la ndoa wakafuata sheria, vile vile watafeli. Watafanyaje? Watafeli. Mwanaume atafeli, kadhalika na wanawake vile vile watafeli. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu katika imani, katika vitu ambavyo vinatakana mtu avizingatie, mtu awe na sabir, kadhalika vile vile ajue mapungufu ya mwanamke, hilo litamsaidia katika ndoa. Lakini kadhalika vile vile nawahusia wale vijana ambao labda mtu anahofia kuoa, anasema maisha magumu, lakini ukimwangalia inawezekana nje ana wanawake ambao hawajaoa zaidi ya mmoja au wawili, na wote manake wanaishi maisha ambayo labda ingekuwa na mwanamke mmoja mke wake angeishi katika maisha mazuri. Au mtu mwingine ana pesa, hasa mke wangu ni mmoja, lakini huko nje ana wanawake wengi. Wasema hilo nayo feli, hilo nayo ni tatizo, hilo ni tatizo, hilo ni tatizo miongoni mwa matatizo. Kwa hiyo mtu asihofie kuoa, mtu asifanyeje? Asihofie kuoa kwa sababu ya maisha magumu, maisha nini sijui nini nini. Allah tabaraka wa taala pamoja na kufanya zile asbabu, maisha yatafanya yatakaa mahali pake. Lakini kadhalika vile vile nawahusia vile vile ndugu zangu, nawahusia kadhalika vile vile wale wanaotaka kuoa waangalie sehemu ya kuoa au mwanamke ambaye anayetaka kumuoa. Zamani wazee, sio miaka mingi, ilikuwa ukitaka kuoa wanakuambia nenda ukoo fulani, wakiwa wana maana kwamba wale upumuaji wao uko sahihi. Sasa kama kijana, manake wengi pale mtu ukimkuta tu labda sehemu fulani amependeza, basi hapa utafeli katika maisha yako ya kidunia, inawezekana kadhalika mpaka akhera, inawezekana ukafeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini katika mambo haya akataja uzuri. Mtu anaweza kaoa kwa sababu ya uzuri au kwa sababu ya mali. Kuna wengine wafuata vitonga, mtu fulani amestaafu, unaenda baadaye unaanza kuwapa tabu watu kwa kusikiliza mambo yao. Au mtu anaweza kwa sababu ya ile nasabu, cheo cha mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati dini, muoe mwanamke ambaye mwenye dini, huyo mwanamke utapata raha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salih. Sasa mwanamke mwema ni yule ambaye mwenye kushikamana na mafundisho ya dini. Kwa mtu akitaka kuoa kijana yoyote, basi atazame mwanamke gani ambaye anaifaa kuolewa. Na Ibn Uthaymeen akasema mwanamke inawezekana usimuoe kwa sababu ile ya dini, kwa mafundisho ya Mtume, kwa sababu ukamuoa kwa sababu ya dini. Akasema vile vile ile dini yake itamsababisha mwanamke huyo awe mzuri, kadhalika na ile tabia yake itamsababisha yule mwanamke afanyaje, awe mzuri. Lakini mathalan tuchukulie labda umemwoa labda Mkureshi Mwarabu safi, lakini ukifika nyumbani mwanamke ukifika kwanza una ngumi tatu, alafu unakaa hapo fika lakini Mwarabu uko vizuri. Unaona? Kwa sema ni vitu ambavyo nasema rangi umepata rangi, lakini madhara yake nini? Madhara yake ni makubwa. Na wengi wamepata hasara katika upande huo, tamaa tamaa. Mtu anakuwa na nini?
Tamaa baadaye madhara yanakuja kurudia, sema mimi sio tena, au mtu anasema kosa dini bwana. Sasa kosa dini nini? Kwa hiyo watu baada ya kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhara yake ndio yanakuja kweli kutokea. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu ambao wameoa au wanataka kuoa, wayazingatie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo hayo, katika kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kheri kubwa katika jambo hili. Wallahu a'lam. Allah tubariki. Amin. Lakini kwa kumalizia, sijatunga kwamba nafahamu kwamba mwalimu ameoa. Alipooa tunajua kwamba mwalimu kama mwalimu au mtu yoyote, maanake si anaenda kuanza maisha, yeye anaenda kuanza maisha. Mimi mwenyewe nilipooa, nimeoa nimetoka mpaka inaisha ndoa na 15,000. 15, baki 15 tu. Ila nashukuru baada ya hapo maisha yakawa mepesi kuliko yale ya nyuma. Pamoja kwa akili zangu kusema hapa sio mpaka nijenge nyumba hivi ya basi na nipite na hapa nalala wapi? Kwa baba mmoja akaniambia, sasa wewe unasema unataka kuomba kwa nyumba yenyewe umeambiwa utapata lini? Maana yake ina maana kwamba wewe utaoa, mwisho wa siku utazini. Lakini baadaye tumeoa, vitanda tumepata kwa vyombo na nini, maisha vile. Yaani wewe unaogopa hiyo shauri yako.